Ongoza kwa ujumbe huo. Lakini ndugu zangu, kuna matatizo makubwa ya wananchi, na ndiyo sababu Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alisema maendeleo ni ya watu, sio ya vitu. Na ndiyo sababu sisi Chadema tunaenda na ilani yetu inayozungumzia maendeleo ya watu, kwa sababu ni lazima wewe kama binadamu uweze kujiletea maendeleo yako mwenyewe, na hapo ndipo unaweza ukapata vitu. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi ninachojua ni lazima sisi kama wananchi, najua Tandale kuna matatizo mengi, kuna matatizo ya afya, kuna matatizo ya elimu. Na nilivyokuwa bungeni kwa kipindi chote nimekuwa waziri kivuli wa elimu kama ambavyo alivyosema ndugu yangu Jumbe, na nimepigania kuhakikisha kwamba sera yetu ya elimu inakuwa bora, tunakuwa na elimu bora na bure. Lakini vile vile kwa bahati mbaya sana walichukua sera yetu ya elimu bure, lakini wameshindwa kuitekeleza. Leo wanafunzi wengi hawaendi shule, na hawa wanakwenda shule lakini wanakosa chakula, kwa sababu wale wote tuliosoma zamani tunaelewa. Lakini kibaya zaidi, mfumo wetu wa elimu ni mbovu sana. Leo kwa wale wa umri wangu tulikuwa hatuna kitu kinaitwa tuition. Tuition maana yake unamfundisha mtoto akariri masomo, lakini anamaliza shule hajui chochote. Lakini tunajua vile vile walivyoingia madarakani mwaka 2015 walisema kila kijiji kitapata milioni 50. Mpaka leo fedha hizo hazijapatikana. Lakini ndugu zangu wote tunajua sera ya afya inasema kila kata lazima iwe na shule ya kata. Sera yetu ya elimu inasema kila kata lazima iwe na shule ya kata. Lakini kwa Tandale nimepita, hatuna shule ya sekondari ya kata. Lakini inasema vile vile kila kata lazima iwe na kituo cha afya. Natambua kwamba Tandale mna kituo cha afya, lakini sina hakika kwamba kina wafanyakazi wa kutosha, wahudumu wa kutosha. Kwa hivyo ndugu zangu, tunapozungumzia maendeleo ya watu ni pamoja na huduma za afya na huduma za elimu. Kwa hivyo ndugu zangu, tunapozungumzia maendeleo ya watu tunamaanisha kwamba ni lazima kwanza tuwe na maendeleo yetu. Tukija tukute Tandale ni safi, tukute kuna mifereji mizuri ya maji, kuna miundombinu ya kutosha. Lakini tunaangalia hata soko la Tandale, pamoja na kwamba linaboreshwa kwa mwendo wa polepole, tungetamani tuone mambo ya Tandale yanakuwa mazuri. Kwa hivyo naomba sasa, najua nina mengi ya kuongea kwa sababu si mkutano wangu, nimekuja kumnadi mgombea. Najua kumekuwa na engua engua, na hivi tunajua kwamba kuna watu 557 Tanzania nzima, wagombea 557 ambao wameenguliwa kwa visingizio ambavyo sio vya kawaida. Wamewekewa mapingamizi, wamejibu mapingamizi, baadaye wamekata rufaa. Kwa hiyo kwa jimbo la Kinondoni tunayo hizo kata mbili ambazo wameenguliwa, lakini bado tunasubiri rufaa zao. Kwa hivyo naomba nianze kuwatambulisha. Tunaye kuanzia pale, naomba msikie sauti zao. Unajitambulisha tu jina na kata yako.
Peoples. Naitwa Waziri Muhunzi, ni mgombea wa udiwani kata ya Makumbusho. Asanteni sana.
Peoples. Peoples. Naitwa Yasini Manoro, mgombea udiwani kata ya Mzimuni. Nani kama mama? Nani kama mama? Twende na Suzi safari. Asanteni sana.
Makamanda people, vijana, vijana, nguvu ya mabadiliko. Naitwa Ahmadi Hassan Ramadhani, ni mgombea udiwani wa kata ya Tandale. Asante sana.
Makamanda Peoples. Kwa majina naitwa John Mwende, ni mgombea udiwani kata ya Kinondoni. Asante.
Makamanda peoples, no fear, no hope. Asanteni. Kwa majina yangu naitwa Amini Kikuzi, ni mgombea udiwani kutoka kata ya Ndugumbi, ni karibu tu hapa na Tandale. Wanawake, tunaomba msituangushe, msiogope, muunge mkono mama yetu ili aweze kuleta ukombozi wa kweli kwenu nyie. Asanteni. Peoples, peoples,
No fear, no hate. Naitwa Hassan Hassan Muhammad, ni mgombea udiwani kata ya Kigogo kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Asanteni.
Makamanda peoples, peoples. Kwa jina naitwa Mbezi Wilbard Mwombeki, ni mgombea udiwani wa kata ya Magomeni, lakini nimeinguliwa. Sasa tunasubiri, tumekata rufaa, nasubiri rufaa, hatimaye jina lirudi, tukutane ulingoni. Asante sana.
Makamanda Peoples. Sijasikia jamani. Peoples. Majina anaitwa Christian Baltazar Nguzo, ni mgombea udiwani kata ya Kijitonyama. Asanteni sana.
Asanteni sana, naomba sasa mchukue nafasi zenu. Ndugu zangu, mmewaona eh? Mmewaona eh? Asanteni sana waheshimiwa madiwani mnaosubiri kuapishwa. Nyie ndio mikono yangu, nyie ndio miguu yangu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.